Asifiwe. Naitwa Yohana Selemani, ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu, na leo imempendeza Mungu kwamba nizungumze na wewe kwa habari ya kuihubiri injili. Yesu ametoa agizo kuu la kuihubiri injili kwa kila kiumbe, na alipowatokea wanafunzi wake kule Galilaya, maandiko yanasema katika kitabu kile cha Marko sura ya 16 mstari wa 15, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo watu hawezi kuokoka wasipoamini, na watu hawezi kuamini wasiposikia injili. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na imani huja kwa neno la Kristo, katika kitabu kile cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Kwa hiyo watu hawataokoka wasiposikia injili. Watu hawataokoka wasipoamini. Hawezi kuamini wasiposikia. Na ni nani mwenye wajibu wa kuhubiri injili? Ni wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu ni akina nani? Ni wale ambao wanamfuata Yesu, wale wanaomwamini na kumkiri Yesu. Kwa hivyo ndugu zangu, nina wajibu wa kuwakumbusha ndugu zangu Wakristo wote kuihubiri injili, kwa sababu tumejisahau kwa sehemu kubwa, tumejisahau, tumewacha wajibu wa kuhubiri injili ambao ndio wajibu wetu mkubwa, na matokeo yake ni kwamba tunajikuta tunashambuliana sisi wenyewe. Badala ya kumattack, kumshambulia adui, tunashambuliana sisi wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu tumeacha wajibu wetu, tumeacha responsibility yetu ambayo ni kuhubiri injili. Tukishahubiri injili watu wakaokoka, wale ambao walikuwa hawamjui Yesu wakaokoka, wakaja ndani, tutawafundisha kuyashika yote yale ambayo tumeagizwa na Yesu tuwafundishe, yale ambayo Yesu ametuamuru tuwafundishe, yale ambayo Yesu ametuamuru tuyashike. Kwa hiyo tutakuwa na wajibu wa kuwafundisha huku ndani kanisani, lakini lazima kwanza hao watu waokoke. Kwa hiyo ndugu zangu, nitoe wito kwamba tujitahidi tuendelee kuihubiri injili, kwa sababu tutalipwa kwa wakati wake tusipozimia.